Kupunguza uzito na kuwa wa wastani. Lifahamu hili, unahitajika kupunguza uzito kutokana na mambo yanayoweza kutokea kutokana na uzito mkubwa. Uzito mkubwa mwilini unaweza kuleta madhara ya kiafya kwa afya ya uzazi. Madhara hayo ni kama: kwa wanawake, huongeza hatari ya matatizo ya hedhi, ugumba, matatizo ya ujauzito kama kisukari cha mimba na shinikizo la damu. Kwa wanaume, husababisha upungufu wa mbegu za kiume na matatizo ya nguvu za kiume. Matatizo mengine yanaweza kuwa kama haya: Moja, magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na kiharusi. Mbili, mifupa na viungo, huongeza mzigo kwenye viungo, kusababisha maumivu ya mgongo na magoti. Tatu, matatizo ya kupumua kama kukoroma na hatari ya kukosa hewa usingizini, yaani sleep apnea. Nne, afya ya akili, kusababisha msongo wa mawazo na kupunguza kujiamini. Kupunguza uzito kwa njia sahihi kama 80-20 kunaweza kusaidia kuboresha afya kwa ujumla. Kwa mtu ambaye anahitaji kupunguza uzito, ni lazima kufuata hii kanuni na siyo kuvamia mazoezi tu. 80% iwe ni katika kupata virutubisho sahihi mwilini na 20% iwe ni katika mazoezi. Ni muhimu kuwa na uzito wa wastani.